Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, it's a Friday, ni siku ya Ijumaa karimu kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, leo siku ya Ijumaa tunafungua na gazeti la Ijumaa. Ijumaa kurasa za mbele inatujuza kwamba korona kumburuza Tanasha kotini. Okay, wafanya biashara 200 wakamatwa kisa korona, ni Watanzania waliotokea Kenya. DC acharuka achukua hatua. Okay, habari picha hii hapo inatujuza kwamba mama wa Wema huyo abariki Mondi kurudiana na Zari. Okay, inapendeza. Naam, tugeuza nyuma katika Ijumaa inatujuza kwamba klabu za soka zinashuka kiuchumi. Okay, klabu za soka hizo zinashuka kiuchumi, janga la corona. Habari picha hii hapo, mastreka wa Real Madrid. Okay, Inter tupieni Griezmann tuwape Lautaro. Aha, wanaomba wape Griezmann ili wenyewe wapate nani Lautaro. Okay, naam. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele natujuza kwamba Yanga yashusha Ari Niyonzima. Okay. Hapa nasema kwamba siku 120 tu Simba mpya, Papi amvuta Shua Boy. Taarifa pale katika ukurasa wa 3. Sikia kina Samatta wanavyoishi, wanaishije, ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Kenny Man United mtaua. Okay, Simba yazuia mastaa 10. Simba hiyo yazuia mastaa 10. Kwa gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma inasema kwamba balaa mapendekezo 7 EPL ifutwe, kikao kizito cha kufanya uamuzi wa hatima ya msimu wa ligi kuu England leo. Okay, habari picha hapo. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele inatujuza kwamba kwenye mawaidha ya Ijumaa leo ustazi anatujuza kwamba tufuate hatua hizi 10 kukabiliana na corona. Okay, mchakato uchaguzi mkuu mwaka 1990 waanza, uandikishaji wa dorora ukurasa wa 8. Okay. Mashine kutumika vita ya corona. Mashine hiyo ni za kutakasa mwili kuwekwa katika maeneo ya mikusanyo. Magufuli ataka Watanzania waliombee taifa kwa siku 3. Okay. Mashine hizo unaifika tu unasimama hapa inakupuliza yenyewe. Zuio mifuko ya plastiki yatengeneza ajira 1300. Okay. Naam, tuende gazeti la Mwananchi upande wa michezo hapa inasema kwamba Kagere akoreza moto Simba. Lusajo aiweka njia panda Namungo. Mbelgiji Yanga amnasa kiungo wa Rayon Sports. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba aliyemdanganya waziri kuwa ana virusi vya corona mbaroni. Okay, kijana kutoka Shinyanga. Bei ya sukari ya tisha sokoni, serikali yaagiza tani 2000. Endelea kupata hiyo taarifa katika ukurasa wa 2. Wagonjwa wa corona wafika 94. Watakao kwenda Moi kuvaa barakoa. Okay, gazeti la Nipashe upande wa michezo hapa inasema kwamba Simba Yanga za chamburiwa, Messi kustafu soka Barcelona, ligi kuu bara bado shakani, TFF yafunguka kufanya vikao vya mara kwa mara serikali ili kuijadili hatima ya. Okay, naam. Gazeti la Majira leo kurasa za mbele inatujuza kwamba kwenye mambo ya afya ukuu, mpango wa kukata mnyororo wa corona wazinduliwa Dar es Salaam. Serikali yataja sababu sukari kuongezeka bei. Zitto wapongeza G20 kwa kusimamisha malipo ya madeni. Magufuli tutumie siku 3 kuomba Mungu. Ni za kuanzia leo hadi Jumapili, ni kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na corona. Ataka kila mmoja asali kwa imani yake, atatusikia. Inapendeza. Gazeti la Majira upande wa michezo inasema kwamba Yanga yajiweka pembeni sakata la Mwakalebela, wadau mashabiki wataka ajiuzuru. Okay. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa leo hit leo nasema kwamba serikali hakuna upungufu wa sukari. JPM akaribisha maombi ya kitaifa kutokomeza corona. Okay, Watanzania wawili Nigeria wadakwa na shehena ya heroin.
Okay, gazeti la Habari Leo upande wa michezo hapa inasemaje? GSM yavunja mzizi wa fitna. Okay, Papi Kocha atamani kuoa. Papii Kocha huyo. Okay. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa inajuza kwamba korona kudhibiti kwa njia za kisasa. Okay, vipulizio hivyo hapo, habari picha. Kilo 270 za dawa za kulevya za naswa. Okay, Tanzania kuanza kutibu watoto wanaozaliwa utumbo ukiwa nje. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru upande wa michezo anasema kwamba korona yaipa somo bodi ya ligi. Aha, Mwakalebela ang'ang'aniwa. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele hapa inajuza kwamba wenye korona sasa wafika 94. Tanzania wagonjwa wapya 6 wadhibitika Zanzibar. JPM aomba Watanzania kufanya maombi. Okay, uchukuaji tahadhari wa kinga wasisitizwa. Naam. Rostam Azizi aweka historia mpya Tanzania. Historia gani? Kizama ndani unapata taarifa zaidi. Gazeti la Rajiji upande wa michezo nasema kwamba Yanga kuchota ufundi Rariga. Okay, Azam yaipania 10 bora Afrika. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele leo natujuza kwamba sukari ya fichwa ya panda bei ghafla, wananchi waingia hofu, serikali yatoa msimamo. Okay, Mwigulu Nchemba ashushuliwa, wasema asifuate njia ya kutoka upya kwa siasa nyepesi. Wagonjwa wa korona wafika 94, mabinti 19 waokolewa kukeketwa Mara. Okay, gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo hapa nasemaje kwamba hatima ya Mwakalebela mikononi mwa hawa hapa, Yanga ya mwambia afe kivyake. Okay, hapa najuza kwamba kocha Azam FC aipa chongo TFF. Naam, hayo ndio magazeti ambayo nikuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, karimu na tulivu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kunifuatilia panapo majaliwa kila siku ya Mwenyezi Mungu utakapoamshwa salama, hapa iweze kupata taarifa zile zinazojiri nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.